Bwana, dirisha dogo la usajili limekwisha kufunguliwa, Young Africans wanaendelea kushusha vyuma. Allan Okello ambaye alikuwa anahitajika na wekundu wa Msimbazi Simba, hatimaye umafia wa Engineer Hersi umesababisha kutua Jangwani Young Africans. Tuko na mwamba tuzungumze naye, pasi milioni. Kwema ndugu yangu?
E bana, mimi niko fresh fire moto kama kawaida yangu. Awali yote naendelea sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, nikiwa na afya njema tele, nipo ndugu yako ya.
Sawa sawa, naona kinyonge kweli kweli. Je, Allan Okello amekufanya uwe hivi pasi milioni?
Hapana, hapana, unajua jana ilikuwa weekend na nini, na leo ndo tumeripoti kazini, kwa hiyo haina unyonge, niko vizuri kweli kakaangu, sio kwamba ya Okello. Kama tungekuwa tunamhitaji kwa kupitia tajiri yetu Mo, na imani kabisa lazima tungemchukua. Na ukiangalia nafasi ya Okello Simba tunao wengi mno, tunao wengi sana. Kwa Simba jinsi inavyoelekea sasa hivi, kama tutakuwa tunahitaji sana sana ni mabeki 4 na 5 na forward, lakini hawa nafasi za Okello zile wapo wengi, au kukimbia kimbia pembeni, kukimbiza kimbiza upepo, wako wengi sana.
Mlikuwa mumhitaji kabisa basi.
Kwa mchezaji ni mchezaji mzuri, kwamba kumhitaji sikutegemea, sikusikia viongozi wangu kama wanaongea kwamba wanamhitaji. Nisiwe mnafiki wala nini, ningesikia viongozi wanasema make mambo ya mengine unajua mtu anaamua tu kuongea tu bwana fulani wanamtaka fulani wanamtaka fulani, lakini mimi sijawasikia kabisa viongozi kwamba wakisema tunamhitaji Okello. Lakini kama tungekuwa viongozi wetu wamesema, ndo kidogo ningekuwa naweza kusema kwa hapa wamepigwa bao, lakini hawajamhitaji. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba tulikuwa tunamhitaji Okello. Ni mchezaji mzuri na mara nyingi unaweza mchezaji akatoka kwao huko anacheza vizuri, lakini kaja hapa tena akawa kobisi.
Akaja kuwa kobisi.
Akaja kuwa kobisi. Chekeshaji. Ikawa watu wanacheka. Dakika ya kwanza tu mara kalala. Anataka afanywe hesabu. Kwa hiyo kwa mimi binafsi ni mchezaji mzuri. Lakini itategemea, anaweza akatoka huko vizuri akaja hapa akasheki kidogo. Wako wengi waliokuja. Kuna mmoja si Kombolela, Kombole si nani. Wengi wamekuja. Walisifiwa. Walisifiwa. Kuna mwingine si anaitwa nani? Oh, tunamtaka, angalia, tumemchukua, tumempokonya, tumewapokonya. Shughuli matukio yake kaambatana na mvua, lakini kwa mchezaji mzuri ni mchezaji mzuri. Yeah.
Kwa kiufupi tuseme Young Africans wamelamba dume.
Unaweza ukalamba dume kumbe dume lenyewe nale zofolo hali. Unaweza ukasema umelamba dume, kumbe dume lenyewe nalo bye bye genda. Unamwona huyu dume kumbe bye bye genda. Unaweza yani narudia tena kusema unaweza ukachukua mchezaji mwenye quality alikotoka vizuri, lakini akaja kwako akatokota. Kwa mchezaji ni mchezaji mzuri. Na kwa wao wenyewe wameona pale wamefanikiwa kwa timu waliokuwa nayo. Na kimataifa naona atawasaidia. Ni mchezaji mzuri kwa kifupi yani.
Bwana, nisalie hapo hapo, zilikuwepo tetesi za Clatous Chota Chama. Jana nikawashuhudia Singida Black Stars wakimposti Chama na Hussein Masanza akaandika is here to stay.
Ni jambo jema, na ukiangalia Chama sio mchezaji wa kusema kumbeza. Na siku bado. Dirisha
bado.
Dirisha na kapula mjanja mshamba mkono. Kwa hiyo target ya viongozi wangu mimi naijua. Naijua kwa kupitia mwekezaji wetu. Akisema yule. Yani akisema yule.
Nani sasa huyo?
Yani yoyote leo akisema bwana yule tunamtaka. Basi ataanza kuja mwenyewe, yani ataanza kutangulia yeye, mabegi yake anakuja nyuma kutufuata. Ndio Simba blow hiyo. Ndio Simba jinsi ilivyo. Lakini mimi kama mimi wacha tu aongee bwana, ndio wako naye na kweli. Na wewe unamuona yule. Kuna mmoja naye si umemuona naye vile vile jamaa alisema tayari washamaliza naye, nimemuona.
Nimeona na nimesikia.
Umemuona wako naye wao. Kwa hiyo ndio ilivyo.
Lakini pia nasikia taarifa tena zingine hizo hizo. Na nyie tena mmetoka mmeenda kuuliza huduma yake kama mnaweza mkaipata. Baada ya kumuona kavaa jezi kacheza michuano ya Mapinduzi, baadaye watu wakamrudisha Singida Black Stars. Mnyama kaenda kugonga hodi, anauliza hapo vipi kulikoni?
Jambo la heri.
Ila mali.
Kama wewe umesema kwamba wameenda kugonga hodi.
Tetesi
ni jambo zuri. Ni jambo zuri. Na ni mchezaji vile vile mzuri. Kwa kama ameenda Sijasema mbaya.
Akiwa kwa jirani mbaya.
Unaweza ukalamba ukaona wewe umelamba dume, lakini kawa hali za forward. Hata sisi wenyewe binafsi unaweza kuchukua mchezaji alikotoka mzuri, lakini akaja huku Akafeli. Ndio mchezo wa mpira. Yaani usajili sometimes unakuwa kama kamari. Nategemea unaweza kalamba hivi kawa hivi kaja kulango ngoma ikafeli. Yeah.
Lakini Simba inaonekana imekaa kimya kidogo. Hatuelewi wanakuja na jambo gani ama surprise ya namna gani?
Kimya kingi kama unavyojua bro. Kimya kingi kama unaweza kusema kama moto wa mapumba yale. Mapumba unaona juu kama kuna mapumba, kumbe chini kuna moto. Na hii Simba tunaye siku nyingi sana hii ya kukaa kimya kimya hivi. Ndio zetu kumkimbiza mwizi kimya kimya, mwenyewe anaona nakimbizwa, yani ajua kweli wanamtaka hamtaki. Yaani unabakia wewe tu kupiga miruzi mingi na nini, watu wametulia tu. Taasisi ndio inatakiwa iwe vile. Kuwe na watu wenye hekima, wenye busara na kujua wanachokifanya. Kwa hiyo kwa hili mimi nawapongeza viongozi wangu, japo oh, mbona wasajiliwe, oh, mbona wamechukua siku kutoka Mbeya, wanachacheza kule, tutulie. Wao ndio wanajua tulete nani. Watachukua wanavyotaka wao. Mwisho wa safari pale ndipo pale tutakapoulizana, je, yule tumefeli wapi, yule tumemchukua vipi? Ndio jinsi ilivyo mchezo wa mpira, timing, timing.
Katika dirisha dogo la usajili la mwaka jana, mnyama Simba Lunyas alisajili kandarasi ya mchezaji huyu mmoja, Elie Mpanzu Kibisawala. Young Africans katika dirisha dogo la usajili safari hii wameingiza wachezaji takriban watatu, Damaro, Deb pamoja na Allan Okello. Kuna shida inakuja hapa Jangwani. Wanasema tarehe 1 mwezi wa 3 mtapeleka timu kwa kikosi hiki.
Kwani tusipeleke timu bwana? Timu yetu imeletwa kwa ajili ya kucheza mpira wa miguu. Imeletwa kwa ajili ya kucheza mpira wa miguu. Timu tutapeleka, na kwa imani yangu mimi tutaenda kutafuta wachezaji wenye quality. Unajua sasa hivi tuna focus wana Simba wote, focus ya kucheza na wale Tunis.
Esperance de Tunis.
Express de Tunis. Tunakwenda na type na wachezaji wa staili gani?
Pasi zitapigwa nyingi, pasi zile.
Ndio target, yani ndio target tunataka tukafufukie kule.
Ila Ali aliuliza jana katika mechi zenu nne zinazofuata mna experience tarehe 23, mna experience tena marudiano. Mkitoka hapa mkimaliza tournament za CAF Champions League mnakuja mna Singida Black Stars. Mkitoka kwa Singida Black Stars kituo kinafuata ni dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Anauliza Ali Shaban Kamwe, katika hizi mechi nne nyie mnaona wapi mnapata hata alama moja?
Yeye hamuhusu haya. Haya yeye hamuhusu hata kidogo. Haya yeye hamuhusu. Yeye angalie yake.
Hem, tujadili mimi naye katika hizi mechi nne. Katika hizi mechi nne.
Mchezo wa mpira
Esperance nyumbani na ugenini. Singida Black Stars na Petro Atletico de Luanda ugenini.
Kwani Singida nao wapo klabu bingwa?
Mechi zenu nne zinazofuata.
Sawa, Singida wapo klabu bingwa.
Hapo klabu bingwa.
Unaona sasa? Anachanganya yani kama kavurugwa. Haelewi. Yeye angeziongeleze timu ambazo sisi akili yetu jua sasa hivi kwenye
Yeye kauliza mechi nne zifuata, yani zinazokuja mbele ambazo ziko mbele.
Yeye angeuliza hizi tatu za kimataifa. Ujue focus yetu Simba Sports si kimataifa. Yaani ndio akili yetu wana Simba. Na hata hizi sajili tunazofanya kwa ajili ya kimataifa. Kwanza kufufukia kule Tunis. Kwa sababu wale tumeangalia mpira wao. Watu Tunis tumewaangalia. Kimataifa tumeangalia kwenye ile AFCON. Mpira wao uko vipi? Umenielewa? Ndio kisa cha kumleta huyu kocha. Yaani tumemleta ukocha timing nini? Tupate matokeo. Vinginevyo tungebakia na kocha mwingine yoyote yule.
Kashindwa kupata matokeo Mapinduzi lakini.
Mapinduzi. Mapinduzi ile ni sherehe. Kule kwenye Mapinduzi ni sherehe. Sherehe.
Ambayo inafana leo jirani anacheza.
Inacheza, wanacheza leo. Ndio sherehe. Kwa hiyo kule kwenye Mapinduzi ile ni sherehe. Yaani kwa lugha nyepesi Mapinduzi tumekwenda kama kuonyesha kwamba dunia Tanzania tunapendana Zanzibar na hapa na huku na huku. Kwa ndio tumekwenda ni na kama ulivyoona mtu kaja leo cheza. Kaja leo cheza. Kaja jana cheza.
Na testi mitambo watu wanasajili.
Ndio maana yake.
Simba kumbe ni ya kutesti mitambo.
Tulikuwa tuna yani si tumeleta tu pale chezeni chezeni chezeni. Kwa hiyo target yetu sisi pale tunajua tunachotaka kukifanya, lakini bro, akili ya mwana Simba yoyote kwenda kuangalia kule Express de Tunisia tunampopotoaje? Tukishampopotoa yule sasa.
Tukishampopotoa yule sasa.
Mkamalizana naye.
Tukishatoka kule tukirudi anayekuja, yani timing yetu ndio hizo. Na mimi naijua Simba tukiamua. Na hii inatokana na quality yenyewe wachezaji. Si wengine sijue si mashabiki. Tuko karibu na timu yetu. Sasa hao wachezaji wao ndio wao wanalipwa mishahara, wanalipwa mabonus, wanalipwa kila kitu. Wao kama wao. Na wao wajue sasa. Ukipata nafasi ya kucheza au kusajiliwa na timu yetu ya Simba Sports, timu ikifanya vibaya ujue na wewe unaingia kwenye rekodi. Ujue unaingia kwenye rekodi ya Simba kwamba wewe katika wachezaji walikuja Simba ulifanya vibaya msimu fulani na wewe upo. Usifikiri kwa nini tunapaka leo mtu anafanya tumewafunga ile stabila, Kibadeni kaondoka na mpira, hakuna mpaka leo mtu mwingine aliondoka na mpira. Kibadeni heshima yake na kuwepo pale pale. Licha hivyo hapo wengi tu wakina hata wakina Oku una mtu anakumbuka tulikuwa kuna mtani jembe ile ilipotea, Oku ndo chanzo. Kila kijana anapopotoa. Wao wanatajiri manji, sisi tupo kawaida tu. Lakini kila mechi tuko tunapopotoa. Kwa hiyo hawa wachezaji tulikuwa nao wataingia kwenye historia. Kwamba hawa ujue focus yetu Simba Sports jinsi tulivyofikia kwa hii miaka 5, 6, 7 mpaka 8 hatutaki brand yetu ishuke. Hawa wakishuka, wakitushusha hawa tuliokuwa nao wachezaji hawa. Nao wanaingia kwenye rekodi. Kama wale tulofunga, kama wale tumecheza na watani tukafunga goli 5 bila, 5-1. Timu inafungwa, watu wanazimia, wengine wanachukua selfie. Pa pa. Mtu anapiga tu picha anachukulia. Wapo mpaka eti baada ya mechi kuisha, baada ya miezi miwili mitatu, ona mimi nataka nirudi. Unarudi wapi tena? Wajui kama sisi, ujue sisi bwana kama yule mtupa maganda. Wasahau. Sisi kumbukumbu tunakuwa nayo. Hawa wachezaji wetu kama wakipotea Tunis na mechi zingine watakuwa wameingia kwenye rekodi yetu ya sisi Simba Sports. Kwa sababu wao ni wafanyakazi na wapita njia. Sisi tupo mwanzo mwisho. Kwa mimi nategemea watapambana wenyewe kwa kadiri na mali, tutafanikiwa tu bro.
Basi tetesi zinamhusisha kocha mkuu wa klabu ya Simba, anahitaji wachezaji zaidi ya 5 kwenye dirisha hili dogo la usajili. Kikosi chako umekiona kwenye Kombe la Mapinduzi chini ya Steve Barker, ni sahihi kwa haya ambayo yanazungumzwa?
Kila mtu na mtazamo wake, lakini kwa mimi hapa kama mimi, wale wachezaji wale waliokuwa nao ndio yeye sasa angekaa nao pale bro, hamna mchezaji mbaya. Wote walikuwepo pale, hakuna pale mchezaji mbaya. Yeye inabidi atulie. Unajua, ningekuwa mimi nimepata nafasi ya kuwa kiongozi pale ndani ya Simba Sports, ningekopi na kupesti kama alivyokuwa anafanya Hans Poppe. Na muita mchezaji mmoja baada ya mwingine. Namuita mchezaji mmoja baada ya mwingine. Hans Poppe sisi asha kumwambiaga Shomari Kapombe, we uumwi, we mzima. Nimekuangalia vipimo vyote vimeonyesha we mzima, we mzima. Kwa natakiwa pale kocha pale na baadhi ya viongozi. Tena nilitegemea mi Festus Magori. Pale Festus Magori, Babla wakae na ule kocha. Kama kuna uwezekano na siku hiyo Mo aje kwa ghafla bin vu, wakae pale wamuulize mchezaji mmoja baada ya mwingine, shida nini? Wewe tumekutoa kule, huu sio uwezo wako. Shida tuambie hapa, mmoja baada ya mwingine.
Huna shaka na uwezo wao.
Sina shaka na uwezo wao.
Bora kabisa.
Quality yao iko clear na Fadlu alisajili wachezaji wenye uwezo wa hali ya juu. Yaani mimi kwa imani yangu hiyo, kitakachofanyika kingine kwa akili yangu mimi haraka haraka nitajua ndio yale yale watu target yao, atoke huyu wapate hela wafanye mambo mengine basi. Hiyo ndio akili yangu mimi ya kawaida. Lakini kwa quality ya wachezaji pale hakuna mchezaji mbaya hata huyu.
Sawa sawa.
Hawajitumi, hawapambani. Yaani quality yao kuna shida. Kuna yani ukiangalia ile quality bro, wale wote pale hamna pale ambaye kiwango chake wote wale wachezaji wetu katika ligi hii Afrika Mashariki na Kati hakuna pale mchezaji bro ambaye uwezo wake uko chini. Kwa wote viwango vyao viko, yani wakae na mmoja baada ya mwingine, kama kuna uwezekano waingie kwenye mikataba yao ile, waambie bwana, yani mchezaji ukimleta sasa hivi uingie kwenye mkataba, tunakuchukua uwezo uliotoka nao kwako huko tunaufahamu. Tukikuona unacheza chini ya kiwango tukikuona unacheza chini ya kiwango, sisi tunapunguza pasenti fulani kwenye mshahara, Ndio maana yake, kwa sababu wale wachezaji wetu, hakuna Afrika Mashariki na Kati wachezaji wanaolipwa hela nyingi kama Simba Sports.
Labda anaweza kaboost.
Wanalipwa kila kitu. Zanzibar hoteli waliolala hakuna timu yote imeenda kulala ile hoteli. Mimi nimefika hadi kwenye ile hoteli kuangalia. Baada ya kutoka nani pale kutoka airport, mimi nikaenda mpaka kwenye ile hoteli. Timu ilipofikia, sio vizuri kutaja jina. Lakini iko kule wanaita Kiembe Samaki kule. Nimefika. Ukienda bonge la hoteli ya kisasa, timu zingine zote hakuna hata moja ilienda kulala hoteli ile. Wamefanyiwa kila kitu.
Unataka kuniambia PASMILLION wachezaji wanaikosea logo ya Simba kwa haya matokeo?
Sana. Sana sana sana. Bro, wanatukosea. Unajua vitu vingine utakiwa hata kuumiza kichwa. Utakiwa hata unaona na mwenye macho ambiwi tazama. Kuna yani wale wachezaji pale pana shida. Mimi ningekuwa mmoja wa viongozi nisingeleta mchezaji hata huyu. Hata mmoja.
Dirisha hili dogo.
Hili lidogo nisingeleta mchezaji yote. Wale uwezo wanao.
Kufanya kuswitch tu.
Hii wale yani hela kusajili kanao wale. Kana hii hela unataka kuleta wachezaji wengine kanao wale. Mwite mmoja baada ya mwingine. Mmoja baada ya mwingine, mmoja baada bwana mimi nikiona unashuka kiwango tuna na kupunguzia mshahara, na kupunguzia mshahara. Lakini kama wataendelea uchezaji wao ule pale, kama wataendelea uchezaji wao ule pale, tutakuwa tufiki mbali.
Mchuano wa kimataifa sasa mnakwenda. Awesu Awesu amekwisha kutolewa kwa mkopo polisi ya Kenya. Kwanza tuanzie hapa kwa Awesu Awesu, vipi? Umepokeaje taarifa hizi za kwenda polisi ya Kenya kwa mkopo?
Awesu ni mchezaji mzuri japo alikuwa hapati nafasi, ndio hivyo. Ni mchezaji mzuri na amini usiamini. Si umemwona yule Awesu kaenda kule? Na hawa jamaa zetu si wanaonyesha Azam.
Wanaonyesha kweli.
Utakuja kuniambia utakuwa PASMILLION alisema mpira atakayepiga Awesu Awesu kule.
Tofauti na aliokuwa nao.
Utaniambia mimi. Amini usiamini Awesu mpaka utajua hii. Awesu Awesu wengine disha kubwa basi aje tena huku. Yule yule Awesu Awesu uliomwona wewe, uliomwona ameenda kule. Utakuja kuniambia Awesu Awesu ndio yule. Tuombe tu uzima tu. Amini usiamini ninachokuambia mimi. Yule yule Awesu Awesu. Mpira atakayepiga kule watu amini.
Macho yako yako Kenya sasa hivi.
Hawatuamini. Bro. Wachezaji wetu wale wanatumiza sana, wanatumiza.
Wakitoka nje wanafanya vizuri sana.
Wanatumiza. Yaani utafikiri kama walipwe sijui. Yaani kama kuna yani hawaeleweki ujue.
Kuna kamgomo baridi fulani.
Yaani kama hawaeleweki bro. Hivyo wajiulize sisi mashabiki mbona tunachangamka? Unajua sisi mashabiki tunachangamka. Ukienda kwa semaji kachangamka. Wote sisi tumechangamka. Yaani mashabiki wote tumechangamka. Yaani unaweza kusema timu yetu kama imechukua kombe la dunia. Jinsi tunavyochangamka na timu yetu yani.
Na misimu minne mfululizo hamjapata.
Lakini unaona jinsi bado tuko na timu yetu, tunajituma kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Timu sisi bro tunayo.
Sasa pasi.
Yeah.
Unampa asilimia ngapi mnyama Simba kuingia hatua ya robo finali ingawa mpaka sasa hamna point hata moja kwenye michuano ya kimataifa?
Kama unajua mimi ni kama nilivyokuambia, wao wachezaji ndio wa kutupa sisi matokeo. Mimi kazi yangu kupiga mdomo tu, niko nje. Siendi kwenye pitch, hata huko Tunis kwenye Express siendi. Japo passport kubwa ninayo lakini siendi.
Ila ikitokea fursa unaenda.
Ikitokea fursa na lakini kule taangalia maana sasa hivi naandaa mazingira ya AFCON ujue. Naandaa mazingira ya AFCON kwa kupitia kundi letu lile la mashabiki, naweza kujikuta na mimi naandaa mazingira ya AFCON unajua 27 na masiala finali ujue tu. Najua sisi tunaitaka finali na mcheza kwao utunzwa na mbwa mkali kwao. Goma liko kwetu. Na mpira ndo sisi ndo mashabiki. Sisi ndo mashabiki. Na kukupitia kile chama chetu cha mashabiki kile, ili jambo letu tunalitaka tuanze kulitangaza mapema. Kwa hiyo huku naweza nisiende nafikiri.
Lakini mnyama unampa asilimia ngapi?
Kama wakipambana experience anapasuka pale pale kwake. Kama watakwenda kama alivyocheza Zanzibar, si una bububu, si una nani kamnyelepele, akule tutapigwa tu. Kama watapambana
wakaonesha jihad,
wakaonyesha kwamba jihadi mnyama ndo huyu. Mnyama
akapata alama.
Mnyama ile pindi kile vita. Ile mnyama vita tunakutana naye nkana red, yani unaona watu wanauma meno.
roho ya ile
Simba ndio ilivyo, asili yake ndio hiyo, watu kuuma meno ile haiwezekani ile. Yaani mchezaji unaona ile logo ya Simba hapa. Sasa wewe ujijue, mimi simuona hapa. Hapa nimevaa, si nimevaa jezi. Sasa ukiona ile logo nimemvaa yule mnyama Simba. Unapomvaa yule mnyama Simba sasa lazima uwe tofauti na wale, kwamba mimi ni Simba. Yaani mimi ni mchezaji. Kwa hiyo mimi hapa ni Simba. Hivyo Simba asili yake nini? Yaani mchezaji ukiwa na kopi hiyo hakuna wa kutuweza blow. Simba kwenye story ya sisi ndo tunaongoza.
Ndio.
Tushaye kufungwa hapa klabu bingwa 4-0. Kipindi kile cha Mufulira. 4-0. Tunaenda Zambia sisi kwao.
Tano.
So walijua shughuli washamaliza, kafanya sherehe na rais wao kila kitu. Pira unaisha dakika 90 hawaamini macho yao.
Mtu kala mkono.
5. Huyo ndo Simba. Lakini kama watakwenda kama kawaida, waende kama watalii tu hivi, hatatolewa mapema.
Bwana Pasi, mimi nataka nimalize na hili na kwa leo nifunge ukurasa hapa. Katika mapinduzi ya leo, wewe unampa nani mwenye auheni ya kuondoka na kombe kati ya Azam lakini pia vile vile kati ya Young Africans? Nani unamuona ni bora leo?
Mimi bwana nisiwe mnafiki. Leo mimi nataka Azam achukue kombe tu. Leo naenda Azam kwa mkopo kidogo. Kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Naenda Azam. Kwa mkopo. Kwa mkopo kidogo.
Akichukua mtashangilia.
Akichukua Azam? Sitoshangilia.
Ila mtafurahi.
Nitafurahi. Maana kushangilia si unajua ile. Nitafurahi maana unaweza kukutana na mwenzako labda watani wale. Unakutana naye sasa ukishangilia namna kidogo nakwambia ukimwona wewe unachekia mdomoni mdomoni.
Jana wameota nyoya. Hawakuja kwenye press conference.
Nani?
As Young Africans.
Walikuwa wanafanya yapi?
Sikule visiwani Pemba. Mkutano kabla siku moja kabla ya mchezo Yanga hawakuwasili jana.
Inategemea labda na taratibu zao wenyewe. Labda Kitandula akaambia msiende.
Kitandula ndo nani?
Mshamba elewi. Kienda mnapopotolewa. Mambo ya Kitandula. Wale nao. Wakiambia pita mlango uvunja geti luka pale. Ndio hivyo labda Kitandula akaambia msiende. Mkienda mmejikanyaga. Maiki zenyewe msiziamini zile. Bwana watu wana mipango. Watu wana mipango. Mimi zile vunja nazi. Wewe ukivunja mimi nakula tu. Hasa mwingine anaogopa nazi. Sasa huwezi jua. Lakini awali yote sijajua ratiba yao imekuwa vipi mpaka wameshindwa kwenda. Kwa mimi bwana, kwa kifupi leo nakwenda Azam kwa mkopo tu basi.
Azam kwa mkopo.
Kwa mkopo.
Yaani unakuwa na Ibenge tu kwa muda wa masaa kadhaa.
Ibenge si anapenda naye Simba yule. Anapenda Simba yule. Kwa Ibenge kidogo. Mwana kulitafuta mwana kulipata.
Akimaliza tu kazi yake.
Akimaliza basi. Akimaliza basi tutakuwa yale yale. Wewe ulipigwa wewe yeye. Yale yale. Wewe ulipigwa wewe yeye. Wewe umezoea na wewe ndio umeanza. So wewe umezoea haya, wewe na wewe ndio umeanza. Umenionea gere mie.
Haya bwana, nikushukuru sana.
Paka jenge vibanda.
Shukrani sana.
Haya kaka.